Inaitwa uwanja wa Anfield Furniture. Eh bwana, kama mnavyoona. Eh bwana, kama hii hapa hii mwanangu, hii shilingi ngapi?
Hii hapa hii kama hii 160,000.
160,000. Ina maana bei ya delivery.
Delivery ya 160,000. Ni sofa ya watu wawili.
Noma sana. Kama huku hivi
Bei moja, yani bei moja kasoro rangi. Hizi hapa za watu watatu watatu, sema tu bei kidogo inakuwa tofauti na watu wawili, 230,000 na delivery. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, ya kwa mkoa wa Dar es Salaam tu.
230,000 delivery. Dar es Salaam tu. Ah, noma sana. Maana naona kuna vitu vingi.
Na vitu vingi.
Eh bwana, nataka nionyeshe vyote, maana hii kama hii hivi.
Hii hapa hii kabati la nguo ni 250,000 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ukija ofisini kwa mkoa wa Dar es Salaam 270,000 na usafiri. Ukija ofisini 250,000.
Ina maana usafiri wa juu yake.
Yaani usafiri juu yako mteja.
Ah, noma sana. Bwana, nataka unionyeshe sehemu zote. Kwa mfano kama hii, hii ni mpya hii.
Hii mpya, hizi zimetoka kutengenezwa muda sio mrefu. Hizi zote mpya unavyoziona. Na zishachukuliwa hizi.
Hizi zote zina mtu tayari.
Zina mtu tayari hizi zote.
Bwana, mambo vipi wanangu wa NASMICK Brand TV, kwa mishemishe za mtaa.
Eh,
Leo nilikuwa nimetembelea kitaa cha Kijichi kwa Anfield Furniture. Bwana, mambo vipi brother?
Bwana poa blaza.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona unyama mwingi.
Na unyama mwingi.
Naona umejiachia ofisini namna gani vipi?
Eh, sio jua tena.
Bwana, mimi naona mnatengeneza furniture kama hivi.
Sawa.
Kwa tumekaa kama hivi.
Ndio.
Changamoto mnazozipitia kwenye kazi yenu kama hivi ili ngoma ije ikamilike kama hivi, hata mteja akiona na kweli kazi nzuri.
Bwana, si changamoto zipo lakini sio sana, hasa kwenye kutengeneza hamna changamoto. Changamoto zipo kwenye wateja, hasa kwa watu kama sisi wa Anfield Furniture ambao tunauza online. Sisi tunauza online, online akija mteja ofisini tunampokea, na online pia tupo live.
Ah, kwa hiyo nyinyi kazi yenu online tu. Order mnapokea hapo.
Oda tunapokea.
Au sio? Kwa mfano mtu akisema bwana, mimi nahitaji labda sofa 4. Ina maana mnatengeneza chapo mnampeleka au mnachomoa hizi zilizotengenezwa mnapeleka.
Yani kama zipo anachukua, kama hakuna akiweka oda anapata. Ni siku moja tu.
Au sio? Siku moja tu kazi imekamilika zote.
Hatutaki kubisha, yani kupigizana kelele na mteja. Mafundi wapo karibia 40.
Ah, noma sana.
Sasa sofa nne mafundi 40. Unafikiri kuna siku moja tu anashika beki, anashika kichanja, anashika hivi hivyo yani.
Ah, kwa hiyo siku moja tu. Kwa kuna mafundi wanaoshona hizi.
Kila mtu anagawana, beki anakuwa na fundi wake, kichanja, frame. Kwa hiyo ikija wanakutanisha, sofa inaisha. Dakika 15 20 kawaida.
Ina maana wewe kama manager.
Sisi ni wafanyakazi wa hapa, ni watu ambao wa delivery.
Ah, delivery. Kwa hiyo kutokea
Sio meneja wala ni, ila ni mtu wa delivery ambao ukiwa Kinyerezi, ukiwa yaani ndani ya Dar es Salaam inakuletea mzigo wako.
kwa mfano ikatokea mtu anahitaji labda sofa kama hivi my post kaiona ipo Mwanza, anaipataje?
Yeah. Kama yupo Mwanza, yes, anajua kituo chake cha, yani basi lilipo kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Labda mtu anaopanda gari la kwenda Mwanza, labda basi lake lipo Ubungo, sisi tunapeleka hadi Ubungo kwa free delivery. Pale mzigo ukishafika, anaongea na konda wa ile basi, bana konda kishaona mzigo wake, anatuma nauli ya nini ya furniture, kila kitu analipia. Konda ndo mdhamana wake yule mtu ambaye yuko Mwanza,
Kwa hiyo maana akishapokea mzigo ndo analipa.
ndo analipa yeye.
Ah, hii imekaa vizuri. Mbona kwa watu wengine hawafanyi hivyo, lakini nyinyi mmeamua kufanya hivyo. Ina maana mmeboresha huduma zenu.
Sisi tumeboresha huduma zetu, yani hatutaki mtu akose furniture.
Ah.
Na hata delivery hautumi hela kabla ya mzigo haujafika. Yani tukishafika ndo unatoa Kinyerezi,
Kwa hiyo mtu akiwa kwa mfano Kinyerezi akikupigia simu, bwana naomba niletee furniture, ina maana ukishamwekea ndani pap,
ndo anatoa pesa.
ah, hii noma sana, nimeipenda.
Ndio.
By the way, una mafundi 40.
Yeah.
Sasa unawalipaje lipaje au kwa mfano siku labda biashara haijafanyika?
Biashara sisi bwana, kwa Anfield Furniture tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona? Pata kupo, kukosa kupo, lakini sisi biashara yetu, yani fundi anapotengenezwa ndo analipwa, haina kwa mwezi, ni kila siku.
Ah.
Jua likizama tu, yani ofisi inajua jinsi ya kumlipa fundi.
Anaondoka na
Yani haina si leo haijauzwa ulipwe kesho, hakuna, ni leo leo.
Sawa sawa. Ah, kwa mfano hapa nyuma yangu naona kuna kabati kama hili.
Yeah.
Kabati kama hili shilingi ngapi?
Kabati kama hilo la vyombo ni 250,000.
2.5.
250,000.
Na delivery mnafanya mteja anaipokea nyumbani.
Mteja analipokea akiwa amekaa ndani, inamfikia.
Akiwa amekaa ndani tu.
Yani msaada mkubwa yeye ni kunisaidia mimi kuingiza ndani.
Wewe akifika ndani unamwambia bwana aishafikisha.
Ndio.
Bwana, noma sana.
Yeah.
Nasmik Brand TV leo nilikuwa nimemtembelea
Ndugu
Furniture, Anfield Furniture. Bwana, hebu watajie mawasiliano kwanza ili hata mtu wa Mwanza aweze kukupigia simu.
Bwana, kwa mawasiliano ya namba za simu, hii namba ninayotoa hapa inapatikana mpaka WhatsApp.
Namba hiyo hiyo.
Namba hiyo hiyo ni 07 85 24 74 52.
Kwa makini hapo usikilize hiyo namba.
Ni 07 85 24 74 52.
Noma sana. Kwa kumalizia hapo, waahidi wateja wako aliyepo Kinyerezi anaweza akaja maana yake ofisini.
Anaweza akaja, na kuna bei ya ofisini na delivery. Kwa mfano ukija ofisini inaweza ikapungua 5,000. Delivery ndo kama hivyo, sofa zetu 170,000, 160,000. Kwa hiyo yaani unatoka kitu bei kitonga, bei kitonga.
Yaani bei kitonga.
Ila sasa hawa wateja wetu changamoto, niulize changamoto ndugu yangu za wateja wa Kinyerezi, Bunju, sio yaani changamoto zipo ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa mimi ndo nataka niambie hapo.
Ndio
Umenikumbusha, nataka kuniambia. Ndio maana nilikuuliza mwanzo changamoto, ukasema
umeniuliza kwenye ufundi kutengeneza sofa, nikamwambia si kutengeneza hakuna, yani hakuna changamoto.
changamoto kwa hiyo kwa wateja wanaokuja.
Changamoto kwa wateja. Unaweza huko huko Kinyerezi unaenda, unafika sehemu unapiga simu, mteja hapatikani au apokei simu.
Kwa
Kwa inabidi urudi na mzigo ofisini.
sasa pap mnarudi ofisini, yeye unampigia simu ndo anapatikana, unafanyaje?
Na yani akikutafuta akisema simu labda ilikuwa mbali nini, kwa sababu basi sawa kesho, au kama una wasiwasi naye unamwambia afuate mzigo, sababu mwingine anakuwa haamini, anaona tapeli au vipi.
Kwamba unaweza kumpelekea.
Ndio maana jamaa kumbe keshafika Kinyerezi Park au Kinyerezi stand, huyu yupo serious, kwa anaingia mitini.
Kwamba alikuwa anataka kutest kwanza aone kweli.
Wacha anataka kutesti, sio mambo ya online tena kaka. Lakini sisi kazi zetu ni uhakika, hakuna utapeli. Ukifika mzigo ndo unatoa hela yako.
Bwana, wateja wa nani vile online inatakiwa muwe na uhakika unapopiga simu, uwe na uhakika kwamba huyu mtu unayempigia kweli hiki kitu nakihitaji, sio unakuwa unaleta janja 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 janja, hazitakiwi bwana.
Online
Bwana, wewe cha kufanya kinapopiga simu uwe na uhakika unahitaji hizi sofa. Bwana, kwa kumalizia malizia
ndio. Na tuuzi sofa tu, si makabati, vitanda, hadi vitanda.
hadi kitanda.
Sema tu hapa vitu vimeishaisha kidogo, vipo vinatengenezwa.
Kwa hiyo mafundi anaendelea na kazi.
Vitanda ndio wanaendelea na kazi. Sio sofa tu, kila kasoro kitanda cha chuma ndio watutengeneze, lakini mambo ya furniture kila kitu basi.
Ndio utengeneze ile wewe. Bedi hizi. Hii noma sana, nimeipenda sana.
Kila kitu.
Mimi mwenyewe nitakuwa mteja wa kwanza.
Ndio maana ukaambiwa Anfield.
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 Maana Anfield ni nini?
Achana na Anfield ni uwanja wa mpira nchi fulani. Mimi sio mpenzi wa mpira, ila ni uwanja wa mpira. Sasa huu ni uwanja wa furniture.
Ndio maana ukasema Anfield.
Yeah, Anfield. Ningekuwa mtu wa mpira sana ningekutajia kuna uwanja mmoja huko nchi za wenzetu kwa Anfield. Sio akichezea kina nani sijui. Ila huu ni uwanja Anfield, yani huu ni uwanja wa furniture, sio Anfield, sio wa mpira.
Anfield ndio maana ukaita Anfield Furniture. Noma sana, nimeipenda. Mimi nitakuwa mteja wa kwanza pale kuanzia leo.
Karibu sana brother, karibu sana.
Au sio?
Mali ndo kama hii. Kwa umekuja umetembelea ofisini kwetu, mali umeziona.
Noma sana. Sawa. Hii inaitwa Nasmik Brand TV, mishemishe za mtaa.
Yeah.
Bwana kameramani njoo, njoo, njoo waonyeshe.
Kama hivi unaona inaondoka hiyo.
Njoo waonyeshe kameramani. Hii ndio inaondoka hivi.
Inaondoka hiyo.
Bwana unaona kama hivi. Watu washafanya delivery ndio inaondoka hii. Dereva. Bwana inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Au sio? Bwana nataka ujue hii unaipeleka wapi sasa?
Hii inaenda Kinyerezi brother.
Kinyerezi.
Yeah.
Noma sana bwana, wanangu wa Kinyerezi ashaagiza mzigo wako kama unavyoona unaenda mwanangu, dereva anaenda. Bwana big up sana mwanangu. Cameraman njoo, njoo onyeshe. Njoo onyeshe. Bwana huyu ndio fundi. Bwana inakuwaje mwanangu?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona unaendelea na kazi hapa.
Namshukuru Mungu.
Au sio? Bwana kama hiyo unatengeneza shilingi ngapi kama fundi?
Ila sitini.
Hii. 160,000. Changamoto unazozipitia hapa labda kukata mbao nini?
Changamoto zile kwa sababu tunaona tunavyotumia, kuna misumeno tunajikata, kuna nyundo tunajigonga.
Noma sana. Kwa hiyo sasa ikatokea labda umejikata au umejigonga mkono unauma, unafanyaje? Una ndio tulie nyumbani, wateja waendelee kusubiria mpaka utakapopona, au
Haina kusubiria, tunakuja hivyo hivyo tuje kupambana, mada wao wapate mali zao na sisi tupate chochote kitu.
Ah, noma sana, nimekubali mwanangu, nimekubali sana.
Material yetu ndio kama haya.
Eh bwana, kameramani njoo, njoo.
Ya kila kitu.
Kwa hiyo haya ndio material yenyewe.
Haya material, godoro mpya, hamna kitu, yani hamna used.
Ah, noma sana. Kwa hiyo kila kitu hapo safi. Yaani hii ni nini?
Hizi ndo box ambazo unatanguliza kwenye mbao afu nakuja godoro. Hii box yani lazima kama kwenye chaga unaona godoro ukiweka kwenye chaga bila chochote kitu kinatoa mistari. Sasa lazima uweke godoro kwanza. Uweke box hapo nakuja godoro.
Ah. Eh bwana kameramani, unaona hapo fundi ndo anaendelea, ndo anatengeneza hapo. Bwana inakuwaje?
Kama kawaida.
Unyama mwingi.
Kama mwingi.
Hawa ndo mafundi kusema.
Nani ndo unatengeneza? Hapo unatengeneza au ndo umeanza kuunda ndo unaharibu hapo ili uanze kuunda?
Bado anatengeneza hapa.
Ndo unatengeneza. Hii unafanya repair au ndo unaanza?
Hii sio repair.
Ndo unaanza.
Tunaanza.
Ah, noma sana bwana kameramani, njoo. Njoo, njoo ni mafundi huko. Wewe inakuwaje?
Kama kawaida bwana.
Unyama mwingi.
Ile ile.
Jina unaitwa nani?
Ali Tupa au Tupac Shakur.
Nani?
Chupa uchupa.
Au Tupac Shakur.
Nani?
Tupac Shakur.
Tupac Shakur. Unamkubali sana Tupac.
Namkubali sana bwana.
Eh bwana, hiyo unatengeneza nini?
Hii story.
Story. Ah, noma sana mwanangu. Wewe ufundi umejifunzia wapi?
Amejifunza hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Au sio? Ah, noma sana. Bwana kameramani njoo, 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 njoo. Njoo kameramani, njoo kameramani. Njoo kameramani. Ah!
Tupo wengi, tupo wengi.
Huko ndo kiwanda chenyewe mwanangu. Oh, inakuwaje mwanangu?
Kama sawa.
Unyama mwingi.
Sawa.
Naona unaendelea na kazi hapo. Au sio?
Sawa.
Bila kuchoka. Noma sana, noma sana, noma sana. Kameramani njoo. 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 Oya. Inakuwaje mwanangu? Kama kawa. Unyama mwingi. Angalia kamera huku. Angalia kamera. Inakuwaje mwanangu? Kama kawa.
Kama kawa.
Naona ndio kutengeneza hapo.
Ya.
Au sio?
Ya.
Maana kinyonge mwanangu hoja sio mkali.
Wewe mkali sasa.
Sio mkali. Ah, noma sana mwanangu, ndio ukaze.
Au sio?
Eh bwana njoo mwanangu kameramani njoo. Oya. Inakuwaje familia?
Kama kawa.
Kama kawa. Naona katakata hapo. Sasa ikatokea hapo umejikata mwanangu. Utakuwa usimame kazi usimame au unaendelea hivyo hivyo au unampa mtu mwingine?
Kazi isimame.
Itakuwa endelee.
Inaendelea kazi.
Ah, noma sana, umejifunzia hapa hapa au umejifunza wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Ndio unakuja kwa
Fundi.
ah, noma sana.
Bwana, hii chocho ni chocho, tunatoka kule tunaruka huku.
Ah, hapa hapa. Kameramani njoo tu. Kameramani njoo.
Bwana.
Eh bwana, hapa ndio jikoni kwenyewe wanaposhona shona hapa.
Mainjinia.
Ah.
Mainjinia.
Noma sana, hii nimeipenda. Mzee wangu shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo, habari ya wewe?
Ah, shwari vipi?
Unakuta mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Mnesa.
Mzee Mneka, engineer.
Injinia mkuu hapa.
Ina maana wewe ndo wanafunzi wako wote ambao umewafundisha.
Ndio mimi mkubwa wao, ndio mimi hapa nafundisha.
Ah, mimi nataka nije nije nijifunze.
Ya fresh baridi, njoo tu tafuta tukusaidia, tukufundisha.
Shilingi ngapi niandae? Niandae shilingi ngapi? Maana mnasemaga kuna ada. Maana usipotoa ada utakuta bwana wewe njoo kesho mara nini, mambo yanakuwa ni mengi.
Sisi bwana, kima chetu cha juu kwanza kinaanzia 600,000, lakini kuna ada kidogo unatolea ndo utapoanza kujua jua unamalizia.
Ah, kwa hiyo nikishaanza kujua ndo namalizia. Unawaahidi nini watazamaji wanaokutazama sasa hivi?
Na waahidi tu waje kuja kutunga mkono katika nani ofisi yetu nini, kazi zetu nini, waje kwa wingi tu kutunga mkono.
Au sio? Ina maana wewe ndio unayetengeneza hapa mpaka watu wanaenjoy, wanakaa sehemu safi.
Bwana, mimi ndio nakaa safi, mimi ndio mimi hapa. Yaani bila mimi na maana huwezi kukaa sehemu safi.
Mimi nakuheshimu sana mzee wangu.
Au sio?
Eh, nimeipenda kazi yako.
Basi karibu ndugu yangu.
Nimeshakaribia.
Bwana samahani. Bwana, zile sofa ulizoziona kule haitoki bila mito, material ndo haya.
Ah, kwa hiyo haya ndio hii ndio mito yenyewe.
Hii ndo mito. Lakini sio umeweka si matenga ya nyanya si nini? Hapana. Sio matenga ya nyanya.
Kwa hiyo hii ndio mito yenyewe.
Hii ndo mito yenyewe. Ukikaa kwenye sofa yako unapoa namna hiyo.
Unakumbatia. Ah, noma sana, nimeipenda hii. Mwanangu,
Na hatuweki matambara.
yaani nyinyi mnaweka kitu OG chenyewe.
Tunakatakata sponge.
Ah, sponge zenyewe.
Sponge yenyewe.
Ah, kwa hiyo sponge zenyewe ndio hizo unakatakata, unafunga, unashonea.
Wale wanakuambia oh, kwenye mto unaweka matambara kuna kunguni. Sisi hatuweki matambara.
Ah, kwa hiyo maana nataka kitu kile OG.
Kitu OG ya sahihi.
Noma sana. Bwana inaitwa Nasmik Brand TV. Nikiwa leo nimetembelea kiwanja cha nini kile kiwanja?
Anfield Furniture.
Anfield Furniture. Anfield Furniture. Eh bwana wewe ni kwa
Chapa hii hapa, chapa hii hapa, jogoo. Ndio maana hapa kuna wanaume kuku, chapa jogoo.
Ah. Kwa hiyo hii ndio Anfield Furniture.
Hiyo Anfield Furniture hii hapa kaka. Sema tu watu wa nini nini hawa wamekuja wamechafua chafua hapa kidogo.
Ah. Anfield Furniture.
Anfield Furniture.
Ah, noma sana. Kwa hiyo hii ndio
Hiyo ndo chapa, chapa yenyewe jogoo.
Chapa yenyewe. Ah, noma sana. Eh bwana, Nasmic Brand TV ndio mishe mishe za mtaa leo nikiwa nimetembelea Anfield Furniture. Ukihitaji furniture nzuri, wewe njoo Anfield Furniture. Hata ukiwa Kinyerezi inakufikia. Karibuni sana. Eh bwana, kwa kumalizia waambie na uwatajie na namba ya simu na location pia.
Location bwana, location ili upate furniture zetu, njoo Kijichi Magengeni, Mbagala Kijichi Magengeni.
Kwa hiyo ina maana mtu akifika hapa na anapata.
Akifika hapa amepata kituo Upendo Kijichi CCM, ukipiga simu tunakupokea.
Noma sana. Kituo Upendo Kijichi CCM Magengeni unakuwa umefika chapa.
Eh bwana, unaangalia Nasmic Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Yes, okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmic Brand au Nasmic TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmic Brand, Nasmic TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmic Brand TV, na wewe fuatilia Nasmic Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmic Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmic Brand TV.